Ni safari ndefu kutoka mji kasoro bahari, nikiwa nazungumzia Morogoro nchini Tanzania. Anaitwa Amina Abeid, naye amekuja kujumuika katika siku ya mfanano wa kuzaliwa wa crew nzima ya Mtasha Crew. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole na safari.
Asante.
Umeunguza nauli kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kikubwa nini kimekuleta huku?
Kikubwa nije kuwapa sapoti Mtasha Crew na kufurahi, kuburudika na kupata elimu pia.
Mtasha Crew ni nani hivi?
Mtasha Crew ni kikundi cha kaswida kinachopatikana.
Okay, anyway, wewe kwa mara ya kwanza kabisa ulikutana nao wapi au uliwajulia wapi wa Mtasha Crew?
Mara ya kwanza kabisa nimewajua kutokana na Ustadhi Muhsin. Yeah.
Wewe na Muhsin mlikutana wapi?
Sasa nikianza kuelezea kwamba tumekutana wapi inakuwa
Yaani mpaka kuijua kabisa kwamba Ustadhi Muhsin yuko Mtasha au Mtasha anahusika na nini?
Kwanza Ustadhi Muhsin nimekutana naye Baitul Halali. Yeah, baada ya kukutana Baitul Halali ndo baadaye mambo yakaendelea. Ehe.
Mtasha Crew anajihusisha sana nini?
Mtasha Crew wanajihusisha na uimbaji wa kaswida pamoja na nashidi.
Wewe nini unajivunia kuwa ndani ya Mtasha Crew au kushiriki leo katika maadhimisho ya mwaka mmoja ya Mtasha?
Ninachojivunia ni kwamba kwanza nimependa yani. Ninachojivunia yani najisikia furaha kuwa nao, kushirikiana nao. Yeah.
Leo tutaraji nini? Umekuja na nini kutoka Morogoro kutuletea wana Dar es Salaam?
Leo nimekuja na kasida mpya inaitwa Mjane. Kwa hiyo niwaombeni muisikilize kwa umakini zaidi na muizingatie yale yatakayosema.
Maana ndio tutalisikia kwa mara ya kwanza.
Yeah, ndio ya kwanza yani.
Nasikia Morogoro kwamba hamna mtu ambaye anakushika bwana katika uimbaji wa kaswida. Kuna ukweli katika hilo?
Hapana, hamna bwana, mimi sijui.
Hujui?
Eh, sijui.
Mimi nasikia sikia tu Amina Abeid Morogoro ndo kaikamata.
Hamna, hamna. Abdulhamid namwacha wapi yani?
Abdulhamid Fanani?
Eh.
Yeye ndo kishika Morogoro?
Eh, kwa sababu ndo anajulikana sana kuliko ni mimi.
Anayefuata ni nani?
Sijui.
Kwa hiyo tukisema tuwa group wana Morogoro katika uimbaji wa kaswida, wewe uko kwenye kundi labda namba ngapi hivi tunaweza tukakuweka?
Kwani kuna makundi mangapi?
Nilisema wewe ni wa kwanza, ukasema Abdulhamid Fanani ndo ameishika Morogoro. Anayefuata mwingine ni nani?
Sijui.
Kwa maana nikasema wewe tunaweza tukakuweka kwenye namba ngapi kwa wana Morogoro?
Kama ya tatu hivi au ya nne.
Oh, hongera sana. Umesema siku ya leo umetuletea kaswida inaitwa jina gani?
Mjane.
Mjane.
Yeah.
Kwa nini Mjane?
Mjane nimefikiria kwamba kuna kitu nimefikiria kutokana na familia yangu mimi, kwa hiyo nikaamua kutunga kitu kinachoitwa Mjane.
Kwa maana yake hiyo inagusa maisha yako moja kwa moja.
Ah, inagusa.
Naamini huenda umeimba kwa hisia kubwa sana kwa sababu inakugusa Haya, nikushukuru sana, lakini pia tunataraji mazuri kutoka kwako.
sana. Haya, inshallah.
Kila la heri.
Inshallah.